hapo katika mpaka. Na wewe na none mukulia musumbi undatwika maundu maingi tiwa. Nya mwina bata nake kana mwina bata na kamwana kenu kekoka. Mwina bata no Ruto. Mwambia mwinenge mbaita musiana tai. Itatu nake Ruto ni mwezi nake enda chau. Enda ta musiana ata. Kamwonie ni tamwile syake. Tamwile syake sivo. E nundu maundu alange ngumutavya nenda ni manekana te pamwe. Na niti kwenda umutavya ii. Wo thina ula wivo ni chau. RC, kuna shida. Na bado hiyo shida iko. Na hii shida ni kwa sababu unaenda unapata mahali kama vile mheshimiwa ambaye amesema. Unapata hakuna chief, hakuna assistant chief, hakuna mzee wa mtaa, lakini mabeberu watu wamekaa hapo kwa msitu na wamefanya hiyo kuwa village. Watoto ambao wako hapo kwa msitu hawaendi shule. Hata hujui wanasoma system gani ya masomo. Wale wako huku nje wanasoma CBE. Wale wako huko ndani hakuna mtu anajua wanasoma system gani. Sisi kama viongozi ambao tuko hapa siku ya leo tunasema ya kwamba watu ambao ni wakora ambao wako hapo msituni, tunaomba serikali iingilie hapo, itoe wale watu ambao wako hapo ambao wanaendeleza uhalifu huku. Saa zingine huku ng'ombe zinaibiwa, zikifuatiliwa ni hapo tu kwa msitu. Ukienda unapata hapo ndani kuna uhalifu mwingi na mnaujua, mimi sitaki kusema. Tunataka hii Kenya tunapoendelea mbele, rais akisema anataka nchi ambayo inaenda mbele, lazima tuende mbele kwa usalama. Na mimi ningependa kusema ile mahali ambayo iko na shida. Moja ni Enyali, Ingo, Musenge, Cheni, kwa Kamare, Itimbethi, Ukasi, Wingemi, Ngune, Imumba na Kona Kaliti. Shida iko hapo. Na shida ile kubwa kabisa, ile kubwa, mabeberu wameenda wakakaa mahali panaitwa Enyali. Na RC nataka kukuomba msijaribu vingine. Njia ni ile moja. Watu ambao wako hapo Enyali sio watu ambao wanatakia hii nchi usalama. Watu wale ambao walivunja wakaua watoto wetu Garissa University walitoka hapo. Serikali inajua vizuri watu wale walienda pale Westlands wakapiga huko, walitraciwa hapo Enyali. Enyali ni mahali mbaya, lazima ishughulikiwe na serikali, na tunaomba wakumbuke hiyo mpaka yote, ile iko Kitui South kwangu, ile iko Kitui East hapa kwa Mbai, ile iko pale Kitui Mwingi Central na hapo Mwingi North. Tunataka ishughulikiwe yote. Ngwenda kuma buko usalama. Ni mutabi ndungi, ni mutabi ndungi. Musumbi ndatuthukumie, ndatwete lami. Na ndo twikia lami wa kuma ba ye kutha etete mutha. Na ndo twikia lami wa kuma ba sombe wendete chuluni. Inyo ni mukiwa muyone musumbi. Rais, tunakushukuru kwa sababu unapofanya kilomita 6,000 katika nchi ya Kenya hujasahau watu wa Kitui. Umetupatia barabara zetu 7. Hapa Kitui South kuna barabara ambayo inatoka pale Ikutha inakuja Mutha. Hapa watu wa Sombe na watu wa Kitui East na watu wa Endau ambapo tuko saa hii wanafurahia kwa sababu barabara yao inaendelea kutengenezwa. Watu wa Kitui West hivyo hivyo, kwa sababu ile barabara yao ambayo inapita huko kwa Siko ikienda kushikanisha Garissa Road inaendelea. Na niwaambie hata kule Mwingi, huko Mwingi North, Rais amesema hataki kuwa na roho chafu. Anapeleka barabara mpaka nyumbani kwa baba yetu Kalonzo Musyoka. Amesema pia yeye apewe barabara. Hata yeye akanyange nini? Hata yeye akanyange lami. Tupigieni rais. Asante sana Your Excellency kwa kutokuwa na roho chafu. Kwa sababu hujaangalia ile kura tulikupatia wewe, umeangalia maendeleo. Na barabara zile zilikuwa zimekwama, ni vizuri mjue kile kilikuwa kinaendelea Kenya.
Rais akiingia kwa kiti alipata barabara projects 500 na zaidi ya 80 ama 580 projects, contractors were not being paid. Hawakuwa wanalipwa. Akasema hawa contractors lazima walipwe na pia yeye afanye kazi yake yeye mwenyewe. Na tunataka kumshukuru kwa kutumia akili, kwa sababu angesema aendelee na hizo projects za zamani na hizi sasa hii awachane nazo. Lakini alianza na hizo za President Uhuru Kenyatta na akaongezea zake ambayo toto ni kilomita 6,000. Lakini sisi kama wanakitui pia tuko na barabara zetu 7 ambazo ziko hapo. Tumshukuru rais sana. Na niwaambie tukiwa hapa Kitui East, watoto wetu, yani ciana situ miongo monza kuma katika kila ward. Kila ward ciana miongo monza inanengiwe kila kana 50,000 itesi ya kutunga. Kindu kikwitwa Nyota, ni mwakiwie Nyota project pale Kitui, watoto wakapewa 50,000, watoto 70 katika kila ward. Hao watoto wote katika kaunti yetu ya Kitui ni zaidi ya milioni 140. Your Excellency, you have given 140 million to the young people of Kitui so that those who have interest in business can go ahead and do it. Na rais akifanya hivyo, watu upande wa upinzani, akina Gachagua na wale wengine, ati wanasema hakuna kitu rais amefanya. Wanasema hata watoto wetu hawahitaji hiyo 50,000. Mimi nataka kuwauliza, watoto wenu wanataka kupewa hiyo 50,000? Wanataka, na wameshachukua na wameanzisha biashara. Rais amesema lazima apange nchi yote na lazima aangalie mbele, aangalie Vision 2060. Afrika inaangalia Vision 2063. Lakini rais wetu akasema kwa sababu tuko karibu kufika 2030, lazima aangalie 2060, apange Kenya. Rais akifanya hivyo, iko mtu ambaye akiamka kila asubuhi anakunywa chai, na akimaliza kunywa chai, jambo la kwanza ni kuleta fitina katika nchi ya Kenya. Akiamka anasema, oh, nimesikia hivi upande huu wa Nyeri, oh, nimesikia hivi upande wa Ukambani, oh, nimesikia hivi. Sisi tunataka kumwambia Gachagua, Gachagua, wewe ulipewa kazi na hiyo kazi unajua ilikushinda. Na kwa sababu ilikushinda, wachia rais nafasi aweze kufanya kazi yake, apange nchi vile anavyojua. Watu wa Kitui, watu wa Machakos, watu wa Makueni, sisi tumeona kazi yake na tutampatia 2 term. Kande rizine tia kaki. Kande tia mbai. Ni tia kaki kana ni tia mbai. Ni sienu. Kambani na kwako kana ni sienu.